Na uchunguzi uweze kuendelea. Lakini kwa upande mwingine mawakili wake ambao wanaomtetea hapo wakiongozwa na Danstan Omari na vile vile Cliff Ombeta wanashinikiza kwamba aachiliwe huru wakati kesi hiyo itakuwa ikiendelea. Tutarudi huko baadaye tukiwa na uamuzi kamili ambao utakaokuwa unatolewa asubuhi ya leo, na vile vile tutakuwa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Tobias Chanji ambaye anafuatilia kwa ukaribu matukio hayo. Hata hivyo, kwingineko ni kwamba viongozi wa makanisa ukanda wa Pwani sasa wanaitaka serikali kuwatenganisha na mhubiri tata Paul Mackenzie na kufanya uchunguzi wa kina na kumhukumu Mackenzie kama mtu binafsi. Wakihutubia kikao cha wanahabari kwenye kanisa la Malindi Friends Church, viongozi wa dini ya Kikristo chini ya mwamvuli wa NCCK wameelezea kughadhabishwa na hatua ya taifa kulionyesha kanisa ama kulinyooshea kanisa kidole cha lawama licha ya asasi husika za usalama kufumbia macho lalama za wakazi wa Shakahola. Vilevile wakiongozwa na mwenyekiti wa NCCK ukanda wa Pwani Kasisi Peter Mwero wamesema serikali inafaa kuwakabili wahubiri kama Mackenzie bila kuweka vikwazo katika dini na uhuru wa kuabudu humu nchini.
Kanisa na watu mbalimbali wametoa ripoti ya mafundisho haya ambayo yalikuwa yanapotesha watu, na tukishapatiana ripoti ni ile taasisi husika iweze kushughulikia swala hilo. So hiyo haiko mikononi mwa kanisa. But sehemu ya pili, tumekuwa hapa tukizungumza, tuko na jukumu sisi kama watumishi wa Mungu tufundishe waumini neno la Mungu, mafundisho ya kweli, ili kwamba mafundisho uongo yanapokuja wawe wamesimama imara. So as a church lazima tujitahidi kufundisha watu wa Mungu ukweli kutokana na neno la Mungu.
We in the NCCK Coast Region are deeply concerned that the state, state agencies, and judiciary have consistently been informed on the dealings of Paul Mackenzie since 1997. However, we are not satisfied with the action that the government has taken so far. We feel that if appropriate action had been taken, we would not be where we are as at now. We therefore urge the government to be more proactive in dealing with social threats now and in the future.
Sisi tukiwa wachungaji, apart from the umbrella body ambayo imetajwa, tuna pastors fellowship katika kijiji ambapo tunalindana kama wachungaji. Mtu akianza hata kama aliregister, lakini akianza kwenda nje ya itikadi ya kiimani, pastors fellowship huwa anamshauri. Hata Mackenzie alishauriwa, lakini akikataa yale mashauri ya wachungaji wengine, akiendelea mbele kama kanisa.